Kamati ya maandalizi ya maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane mwaka 2020 kanda ya Ziwa Magharibi, naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha maonyesho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yalianza tarehe 1 Agosti 2020 na kufunguliwa rasmi tarehe 3 Agosti 2020, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, naibu waziri wa kilimo. Mikoa inayounda kanda ya Ziwa Magharibi kwa mara ya tatu sasa inaadhimisha maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane katika viwanja hivi vya Nyamhongolo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema, kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatukumbusha sisi sote kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020 ili tuweze kuchagua viongozi bora watakaotuletea maendeleo. Jumla ya wadau 343 wameshiriki. Idadi hii inajumuisha mamlaka za serikali za mitaa 16, washiriki wenye shughuli kubwa na za kati wako 56 na washiriki wenye shughuli ndogo wako 271.
Naitwa Dr. Severin Mathias Lalika, kama ilivyotajwa ni mkuu wa wilaya ya Ilemela. Kimsingi nipo hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mkoa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye kama unavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi yupo kule Simiyu. Baada ya kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye maonesho yale ya kitaifa, lazima aende kule, lakini hata hivyo hakuacha nafasi yake, naye akanielekeza kwamba nitazungumza machache kwa niaba ya mkoa wake. Nina hakika wakulima, wavuvi, vyama vya ushirika na taasisi mbalimbali ambazo zilikuwepo kwenye maonesho haya zimetoka na shule ya kutosha, kwa maana ya elimu ya kutosha, ambayo nina hakika kana kwamba kama kila mmoja wetu ataenda kuitumia, tumepata zana za msingi sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2019 na 20 mkoa wa Geita umetoa mkulima bora wa pamba kitaifa kutoka wilaya ya Nyang'hwale ambaye anaitwa Mshashu Kalulu. Ushiriki katika maeneo ya Nane Nane mkoa wa Geita umeshiriki kwa asilimia 100, kwani kila halmashauri ya mkoa wa Geita imeshiriki kamilifu na bidhaa zake zimeonekana. Ni matumaini yangu kupitia maonyesho haya wakulima watakuwa wamejifunza mbinu mbalimbali za uzalishaji ili kuongeza tija kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Naomba vile vile nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoa taarifa kwamba tutakuwa na maonyesho ya tatu ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini kuanzia tarehe 17 mwezi wa 9 mpaka tarehe 27 mwezi wa 9.
Kwa maonyesho haya yamefana sana, na niwapongeze wadau wote na washiriki wote wa maonyesho haya ya Nane Nane. Na yamefana kwa vigezo vyote utakaofikiria kuvisema. Kwanza, kigezo changu kikubwa ni uwepo wa wananchi waliojitokeza sana kuyatembelea maonyesho haya. Taarifa ninazo kwa siku zote 8, wananchi mmejitokeza kutoka maeneo mbalimbali kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kujionea wenyewe maonyesho yanayoendelea hapa katika viwanja hivi. Kwa lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza wadau wote walioshiriki katika maonyesho haya kwa kuwekeza katika nguvu na rasilimali fedha ili kupata teknolojia ambayo mmekwenda kuiona. Nawapongeza sana sana. Ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu tupate baraka ya kuandaa maonyesho makubwa zaidi ya kitaifa katika viwanja hivi katika siku zijazo. Naamini tukipewa fursa hiyo na tutawasilisha ombi letu maalum kwenye mamlaka, tutatoa mchango mkubwa kwa utoaji wa elimu katika sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi ili nchi yetu iweze kuendelea kupiga hatua kubwa katika sekta hizo ambazo zinaajiri takriban asilimia 75 ya wananchi wa Tanzania. Lakini kipekee sana niendelee kuomba na kuwasihi kwamba kutembelea maonyesho haya ni jambo moja, kujifunza katika viwanja hivi ni jambo lingine, lakini jambo kubwa zaidi Ni kuchukua kile ulichokiona, kile ulichojifunza na kwenda kukifanyia kazi. Tumeona hapa katika teknolojia kuanzia shambani mpaka sokoni, kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji. Maonyesho haya yatakuwa hayana thamani yoyote na hayana maana yoyote kama sisi tuliopata elimu hii hatutakwenda kuitumia kule katika mashamba yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza, lakini kubwa zaidi kutumia teknolojia na elimu hii ambayo tumeipata. Nimalizie ili tutoe fursa zaidi ya kuendelea kutembelea maonyesho haya kwa kukumbusha kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu. Unasema kwa maendeleo ya kilimo, uvuvi na ufugaji, tuchague viongozi bora. Tunakwenda kwenye uchaguzi, inaendelea kusisitizwa tupate viongozi bora ambao watatupigania maendeleo yetu. Tumeona kwa baadhi ya maeneo, kwa viongozi tuliokuwa nao, baadhi ya viongozi kwenye maeneo yetu, viongozi wamekuwa chachu ya migogoro kati ya wafugaji na wakulima, na kwa muktadha huo huwezi kutegemea kupata maendeleo ya wafugaji wala wakulima kama tumekalia migogoro. Kwa tutumie fursa inayokuja mbele yetu kupata viongozi ambao watatusimamia, watatuongoza ili kufikia mustakabali mwema wa maisha yetu. Na baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba nimeyafunga maonyesho haya katika Ziwa Magharibi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.